Mama wa Taifa Racheal Ruto amewatahadharisha wanafunzi kuwa waangalifu kuhusu udhalilishaji wa kimtandao wakati serikali ikiendelea kuzindua maabara za kidijitali katika shule za upili za umma. Mama Racheal alisema vituo vya kidijitali ni mbinu bora ya mafunzo kwa wanafunzi na walimu, lakini ni lazima vitumiwe kwa njia bora jinsi ilivyokusudiwa na serikali. Mama wa Taifa alisema haya alipoungana na waziri wa habari, mawasiliano na uchumi dijitali Eliud Owalo kwenye uzinduzi wa kituo cha kidijitali katika shule ya upili ya wasichana ya Butere. Achola Simon na taarifa zaidi.
Shule ya upili ya wasichana ya Butere katika kaunti ya Kakamega ilikuwa shule ya hivi punde zaidi ya upili ya umma kupokea maabara ya kidijitali yenye vifaa vya kisasa katika juhudi za serikali za kuhakikisha mafunzo ya kidijitali yanafikia kote nchini.
This digital hub will provide you with relevant skills that will prepare you for the digital Kenya you will encounter after you finish your studies here. It will enable you to learn and enhance your computer skills for general knowledge or for those who will take computer studies as an examinable course. This hub will also spare your parents the resources they would have spent on computer course fees when you complete school.
Serikali kupitia Wizara ya Habari, Mawasiliano na Uchumi Dijitali imezindua zaidi ya maabara 200 za kidijitali katika shule za upili za umma na taasisi za kiufundi na mafunzo ya anuai.
As you access digital platforms, I also urge you to take caution, especially around cybercrime, cybersecurity, and cyberbullying. Every student should exercise personal responsibility and self-discipline, ensuring that their computer time is productive and contributes to their desired future.
Mama Taifa Racheal Ruto, ambaye ni mwanafunzi wa zamani wa shule ya upili ya wasichana ya Butere, alikuwepo wakati wa uzinduzi wa maabara hiyo.
On behalf of the Butere Girls High School and alumni, thank you, Waziri Eliud Owalo and your team from Konza City for setting up this digital hub that will enable our students to enhance their digital skills.
This again will help us drastically reduce the cost of education, because education, the president has said many a time, is the greatest equalizer. We have had in our history instances where very bright students fail to make it to university because of lack of fees. We want to make education affordable under this government of Dr. William Samoei Ruto to facilitate inclusivity in pursuit of higher education. We don't want any Kenyan to be left behind just because of the challenge of lack of fees.
Waziri wa Habari, Mawasiliano na Uchumi Dijitali Eliud Owalo amesema serikali inadhamiria kuboresha sekta ya kidijitali humu nchini.
In the not too distant future, if we pursue this journey to a logical conclusion and go the full hog, we should be able, while leveraging on technology, to sort out the fundamental unemployment challenges that we have been facing in this country. As we speak, I'm under instructions from His Excellency the President to ensure that in each and every ward in this country, we are going to set up a digital hub where we are going to train our young boys and girls on ICT skills.
Owalo alifichua mipango ya kuharakisha uunganishaji wa kidijitali ambao itawezesha nyumba zilizo na umeme kupata huduma hizo kwa gharama nafuu. Achola Simon, Darubini.